Na habari ya mjini kwa sasa ni Ramadhan Cup. Siku chache kutoka sasa ile michuano mikubwa kwa sasa Dar es Salaam ambayo huwa inaandaliwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani inakaribia kwenda kuanza. La sisi kama waandishi tunapita sehemu mbalimbali kukujulisha maandalizi na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa, lakini tumefika hapa tumeambiwa hawa ndio mabingwa watarajiwa. Unataka kuambiwa kuwajua ni nani? Hawa ni mabingwa kabisa wa kuuza carpet za ndani, wanauza carpet bora kabisa, wanapatikana Kariakoo. Ukifika hapo unaweza kupata huduma nyingi na watatuambia vitu vyao viko kwa design gani, lakini wametuambia hii, tulikuwa tunazungumza off mic, walikuwa wanatuambia wao ndio kwa maandalizi yao hawaoni mtu wa kuwasumbua sasa hivi. Hapa tuko na mkurugenzi wa timu wa RITAJ FC, atatuambia vitu vingi sana na maandalizi yao yanakwendaje. Mheshimiwa, heshima yako.
Asante sana, asante sana.
Safi. Kwanza tukianza timu yenu, maandalizi yenu so far mpaka sasa tuna kama siku 10 mpaka 15 kuelekea michuano hiyo. Maandalizi yenu, usajili wenu ulivyofanyika ni wa namna gani na mnatarajia kupata nini?
Shukran, asante sana mtangazaji, ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Ahmed Aurora, ni mwenyekiti wa klabu ya RITAJ FC. Kama walivyosema, sisi ni wauzaji wa carpet hapa mjini, lakini pia tunauza bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za electronic. Lakini tumeingia kwenye Ramadhan Cup na hii ni takriban kama tangu ianzishwe ile ligi sisi tupo. Kila misimu inavyokwenda ndo tunazidi, timu yetu inazidi kuimarika. Msimu uliokwisha tulifika robo finali. Tulitolewa kidogo kwa tabu, lakini this time tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza mashindano haya tukiwa tumechukua sisi ubingwa. Nikiwa na maana Ramadhan Cup this time hamna kutuzuia sisi RITAJ.
Kwa nini ama hii confidence mnaipata wapi ya kusema hakuna wa kuwazuia, wakati kundi lenu lina Kilimanjaro Star Cargo, moja ya timu hatari, lina Rajaa, moja ya timu hatari, na timu nyinginezo kwenye group lenu? Mnaonekana mko kwenye group gumu kama nitakuwa sijakosea group lenu, lakini wewe unapata confidence ya kusema hakuna wa kuwazuia. Hii confidence nyinyi mnaipata wapi?
Kwanza hilo hiyo kundi letu tunasema ni kundi gumu, na umezitaja hizo timu ambazo unahisi wewe kama ni ngumu, hizo wewe ndio unahisi. Sisi kwetu sisi kila mechi ni finali, na kila mechi kwetu sisi tunaona kama nilivyosema mwanzo kwamba kundi letu naona tumepangwa na timu ambazo nyingi hamna za kutuzuia. Nilitaka timu yetu kama ingekuwa inawezekana ingebadilishwa kapelekwa kundi A ili tuende tukakutane na wadhamini wa haya mashindano ambayo ndo kidogo tunaweza tukacheza nao na mpira ukaonekana, lakini sio kundi letu. Kundi letu mimi kila nikiangalia sidhani kama kuna mtu wa kutusimamisha.
Yaani unamaanisha Silent Ocean?
Ndio namaanisha hivyo.
Move Security. Ndio pengine labda ambao
Hayo ni wewe unataja. Mimi nimesema timu moja tu ambayo inaweza kutusimamisha, labda nimesema labda angalau kidogo wanaweza kucheza mpira ambao unaweza kufanana na sisi labda, lakini sijui nini, lakini hiyo umetaja wewe, lakini mimi nimesema wadhamini.
Silent Ocean.
Okay, Silent Ocean ndio yani kweli, lakini sidhani kama pia wanaweza kutusimamisha. Kwa hiyo kundi letu sisi sidhani kama kuna timu yote inaweza kusimamisha. Ndio maana siku ya mwanzo pia nilisema natamani kama inawezekana kugeuzwa timu sisi tukapelekwa kule na wakatafutwa timu nyingine ambayo ni timu ambayo ni mchekea zaidi kwenye grupu letu, waje kwenye grupu la mchekea wenzao, kwa sababu sisi tukiangalia hamna timu yote inaweza kutusimamisha katika grupu letu.
2023 2024 Ramadhan Cup inakwenda pasipo na bingwa mtetezi, nikiwa namaanisha ya Nyambaya Cargo. Lakini nakwenda kwa namna gani ambavyo kwenda kuangalia upinzani ambao utakao kwenda kutokea baadhi ya timu anakosekana Nyambaya Cargo ambayo ni bingwa mtetezi, pengine angewapa purukushani za hapa na pale kwenye kulitetea ili kombe.
Unajua, kwanza nataka nikwambie, nikurudishe nyuma kidogo. Kila mwaka haya mashindano Ramadhan Cup yanazidi kuimarika. Na ukiangalia msimu uliokwisha Hakuwa na ushindani sana, lakini this time nimeangalia, naweza kusema kwamba ina kidogo kama timu zimehamasika. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimezingatiwa na ambayo wao hawamo, kwa hiyo siwezi kuizungumzia. Mimi nazungumzia timu ambazo zilizopo sasa hivi. Kwa hiyo timu zilizopo sasa hivi ni timu zote nzuri, unaona, ni timu zote nzuri, lakini mimi nataka kuzungumzia timu yangu mimi zaidi. Ni kwamba kama unaweza kuangalia timu yangu, ukiangalia vizuri, angalia wachezaji waliokuwepo kwenye timu yangu, angalia benchi zima la walimu ambalo lipo. Kuna mwalimu Juma Ponda Mali mzoefu, mwalimu wetu Said Chamose, mwalimu wetu Ramadhan Mohamed Dau, ni walimu ambao ni wazoefu katika mpira. Kwa hiyo kuanzia juu nikizungumzia mwenyekiti, mimi na wasaidizi wangu, kwa maana benchi langu la ufundi lote ni watu wa mpira. Kwa hiyo kila nikiangalia makundi mengine sioni watu ambao ni wazoefu katika mpira. Kwa hiyo maana nikawa najiamini zaidi.
Unadhani uwepo wa Pasco Kitenge, mchezaji ambaye ana experience kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania akiwa ni raia wa Kongo, kuna mchezaji anaitwa Mohamed ambaye ameshacheza ligi kuu na timu za taifa za Tanzania. Hii hawa wachezaji ndio wanaendelea kukupa confidence wewe, na wanasema timu yako ndio timu pekee ambayo ina mzungu.
Kwanza nikwambie mimi sitaki kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Nataka kuzungumzia timu nzima. Wakati tunafanya selection ya wachezaji wako 20 au 22 ambao watakwenda kutengeneza timu yako, usiwe na haraka na unatakiwa utulie. Ni kweli timu yangu ina kama unavyosema ina mzungu, lakini sio nimechagua nimemleta tu mzungu kwa sababu ni mzungu labda ndio anajua. Hapana, Sio yule mlete mzungu.
Sio yule mlete mzungu.
Mimi miaka ya nyuma nilikuwa mwenyekiti Coast, niliwahi pia kushangaza watu hapa nikamleta Brazil. Kutoka Brazil tukamleta hapa. Lakini matokeo yake ni Brazil tu, lakini uwezo wake wa mpira kumbe ilikuwa hata hawezi kumfikia Boko hapa Tanzania. Kwa hiyo uwepo wa mzungu usishangae. Mimi nataka uwezo wake tumeuona, ni kijana ambaye ana uwezo kwa hiyo kuzidi vijana wengine na tumemchukua kweli. Lakini Pasco Kitenge ni mchezaji ambaye mzoefu katika mpira, tuko naye na baadhi ya wachezaji wengine ambao tuko nao, na hizi ni silaha zetu. Sasa ukianza kumzungumzia Kitenge mzungu, unataka kufichua silaha ambazo sisi tumezificha, tunataka tuje tuzitoe siku ya mwanzo. Wewe njoo siku ya mwanzo, siku ambayo Mungu akituweka hai mpaka hiyo Ramadhani ya tatu, nafikiri sisi ndio tunaanza na Kilimanjaro. Sisi tunakwenda kushangaza hii ligi ya Ramadhani, kwa sababu hao Kilimanjaro ambao wewe umesema ni wazuri, basi uzuri utaonekana kwenye kiwanja pale.
Mwenyekiti, kwa taarifa za kunyapia nyapia ambazo tumezitafuta za ndani kabisa, wanasema timu ya Ritaj inakwenda camp na huenda ndio ikawa timu pekee ambayo inakwenda camp kwenye mashindano haya. Hii camp inakwenda wapi? Ni Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, na itakuwa camp ya muda gani?
Sijui nani alikwambia hizo habari kama Ritaj inakwenda camp. Lakini tu wacha nikwambie. Bia sisi tunakwenda camp, ndio kweli. Tunakwenda camp kweli. Na maana ya kwenda camp ni kwamba hii ni moja ya ile hamasa nataka kukwambia, au ile maana ya kukwambia kwamba sisi tunakwenda kuchukua ubingwa this time. Mpira una vitu vingi sana, na kimojawapo ni matayarisho kabla ya mashindano, na mojawapo ni haya mashindano yanayokwenda nayo ni camp. Tunakwenda zetu camp, ni kweli tunakwenda camp kuiweka timu yetu, na tunategemea tutatoka nje ya Dar. Tutatoka nje ya Dar.
Haya tu mwenyekiti, kuwa na timu ya mpira wa miguu, lakini nyinyi kazi yenu mama ni biashara. Watanzania wanatamani kujua Ritaj inajihusisha na biashara gani na biashara zake zinapatikana wapi, na wakitaka kufika wanafikaje?
Ni kweli, ni swali zuri sana. Sisi Ritaj inajishughulisha na biashara ya kuuza carpet za aina mbalimbali. Tunajihusisha na carpet za nyumbani, carpet za msikitini, na tunazo PVC, lakini tuna vitu vingi ambavyo tunauza. Pia tunazo electronics, Nikiwa na maana television, music system, AC, split units, ACs na vitu vyote vya electronics.
Kuna watu wanatamani kujua, wako mikoani, wako sehemu mbalimbali, lakini wakitaka kupata mawasiliano yenu nyinyi ili wawafikie ama kupita kwenye mitandao yenu ya kijamii waone vitu ambavyo mnauza na ubora ulio navyo, wanaweza kuwapataje?
Sisi hapa Dar es Salaam tuna maduka mawili ambayo yapo mtaa mmoja. Moja liko katika mtaa Uhuru. Tuna main duka letu kubwa ambalo liko mtaa Uhuru na Livingstone, lakini jingine liko mtaa huu wa Uhuru karibu na shule ya Benjamin Mkapa pale, na Kigamboni tupo, lakini mikoani tunapatikana Arusha, tunapatikana Mbeya, tupo Mwanza, tupo Dodoma makao makuu, na tupo Zanzibar, lakini pia tunakwenda kufungua duka jingine kubwa Tanga.
Kwenye mitandao ya kijamii na mawasiliano.
Ya kwenye mitandao ya kijamii tuna page yetu ambayo mwendeshaji bahati nzuri wa page yetu yupo hapa, anaweza kukupa.
Kwa majina naitwa Ahmed Nabil, natokea Ritaj Home Decor. Sisi bwana, page yetu ya Instagram inaitwa Ritaj Home Decor hivyo hivyo, na kwa namba ya simu 0766 800 600.